La kiserikali limeanzisha vikao vya uhamasishaji kuhusu mchakato ujao wa kuweka mipaka ya Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC ili kuhakikisha amani na uwiano wakati wa shughuli hiyo. Kulingana na afisa wa IEBC Ken Okotha, mkutano huo unanuiwa kutoa taarifa sahihi na kuondoa tetesi ambazo huenda zikavuruga amani katika jamii. Aliwataka wananchi kuhudhuria mikutano hiyo pindi wanapoalikwa, kwani hiyo itawasaidia kupata taarifa zinazowasaidia kufanya maamuzi sahihi.
Now, to just there are 3 days ago by but remember
Akizungumza baada ya kikao chao, afisa wa shirika la kijamii la Rapado Omole Opinya amesema kwamba wameanza shughuli hiyo na viongozi wa jamii watakaoongoza kupeana taarifa za zoezi la kuweka mipaka hadi mashinani.
Session is very important when we finally start to the process of that delimitation, because it serves as a way or a platform where we give accurate information and also to dispel some of the misinformation that may be out there. So we are urging people to attend such meetings so that they can get the correct information and act on the same.
We have met different stakeholders, leaders who have diverse influences on different people. And our main purpose of this meeting was to disseminate the boundary delimitation process, which is spearheaded by IEBC in Kenya.
Na katibu